TID, tunaelekea Dodoma, lakini tunaelekea kwa ajili ya Nyota 21. Mtu ambaye sasa hivi anamtazama TID, Nyota 21 itahusisha nini hasa?
Nyota 21 ni kwamba tumezungumzia kwamba nimekuwa nyota, nimekuwa star ndani ya miaka 21, sijatetereka. It shows how strong I am, the life, the positivity, negativity through my journey to become a superstar. Kwa hiyo Nyota 21 ni safari yangu na pia ni tour ya performance ambayo itaanzia Dodoma tarehe 27 Februari. Ukumbi utakuwa ni Royal Village na pale nitakuwa na band yangu ya Top Band na wasanii kadhaa ambao watanisindikiza.
Okay, tukirudi katika press conference ambayo umefanya muda mchache, umesema pia kutakuwa kuna documentary itayohusisha maisha yako. Ni maisha ambayo TID ameanzia akiwa mtangazaji mpaka kuwa msanii, ama TID wakati wa utotoni mpaka sasa hivi?
Hapana, tutazungumzia maisha ambayo nimeanza nikiwa, sio nikwambie vipi, kwa sababu it's very complicating. We are talking about TID toka amezaliwa na wazazi wake na nini, lakini hii journey ya documentary itazungumzia maisha yangu wakati nimeingia kwenye kazi, natokea radio na kuwa artist, na kuwa East African artist, na kuwa worldwide artist, mziki wangu kuuzwa Marekani, Putumayo. Nazungumzia ups and downs, nazungumzia my life relationships, nazungumzia mambo mengi sana ambayo watu wengine hawayajui, na watu ambao wamepigania mimi kuwa TID na watu ambao nimefanya nao kazi. Kuna story nyingi sana ambazo ni uncovered. Kwa kwenye documentary yangu This Is the Only Chance, watu watamjua TID ni nani, Khalid Mohamed ni nani.
Okay, speaking of Khalid Mohamed, Khalid Mohamed bwana, miaka kadhaa kuna mambo mengi aliyafanya. Tuliona kwenye mitandao lakini tuliyasikia yeye akiongea. Hii documentary itakuwa ni kwa njia ya audio, video ama ni storyteller tu, just unakaa kwenye kamera unaelezea, ama itakuwa na mfumo fulani ambao mtu atakuwa anaishi kwenye maisha ya TID ambayo aliyapitia?
Nafikiri swali lako limegusa sana kwenye upande wa production na timu yangu, lakini nitake nikwambie kitu kimoja. Sitatoa siri ya hii documentary itakuwa na nini, lakini itakuwa ni visual. Visual kwa sababu watu wataniona na watanisikia pia. Na itakuwa na content ambazo never seen before. Footage ambazo never seen before, watu wakae waseme hii ilikuwa vipi? Ni kitu ambacho inasisimua. Kama nilivyokuambia kuna action humo katika hiyo documentary pia.
Okay, tukirudi mwaka 2014 kwenye album 10 bora ya kwako ya Sauti ya Dhahabu iliingia na ilishika namba 7. Sasa hivi ni muda kidogo hatujamsikia TID akisema concerning album, lakini tumemwona kwa akiachia kazi. Nini kimetokea kwenye muziki wa TID?
Nafikiri katika zawadi ambazo nazitoa kwenye hii Nyota 21 pia nitatoa albamu yangu yenye nyimbo 20. Nilitaka kutoa album nyingine mwaka jana lakini sikuweza kufikiana makubaliano na kampuni fulani. Lakini kwa sababu ninazo albums na nimezirekodi, so I'm going to choose the best one ambayo itaambatana na hii tour ya Nyota 21. Na kama nilivyosema, wimbo wa kwanza kutokea kwenye hiyo album ya Nyota 21 ni huu ambao unatoka leo kupitia Traffic Jams na Clouds FM. Ndio.
Moja ya makala ambayo nimewahi kusoma kupitia BBC inaeleza kwamba TID amekuwa moja ya inspiration kwa wasanii wa sasa. Miongoni mwa wasanii waliomenshiniwa ni kama Diamond pamoja na wasanii wengine. Kuna watu bado hawaamini kama TID ni inspiration kwa wasanii wengine, vizazi vinavyokuja hawaamini kitu kama hicho. Wewe ukipata comment kama hiyo unapokeaje?
Tukizungumzia inspirational, ni kweli nimefanya hiyo kazi sababu nimetoka nimekuwa the first East African artist kuchukua awards Kenya, kwenda kufanya tour Uganda, mziki wangu ku top charts Mauritius, kwenda kufanya tour South Africa, kwenda kuplay na bendi yangu Muscat, kuimba na bendi yangu England, kulaunch album, kuuza mziki wangu Marekani kwenye album kubwa kama ya Putumayo World Music nikiwa na wasanii wakubwa kipindi cha mwaka 2001. TID TID amewafanya watu wengi wamekuwa wastaarabu, wasanii wengi wamejua jinsi ya kuvaa, wamekuwa na choreographers, wamekuwa na dancers, wamekuwa na vitu gani, wameanza kudate wasichana wazuri. Eh? Alafu unakwambia kitu kabisa kama BBC wenyewe wamesema, wewe nani ubishe Kalima Story, wewe ni nani? MTOTO MDOGO.
Okay, speaking of kudeti na wasichana wazuri, miaka ya nyuma bwana TID kulikuwa kuna story nyingi za kuvesha watu pete ndani ya miezi 6 zinakuwa hivyo. So sasa hivi tunafahamu kwamba haujaweka wazi mahusiano yako. Hii kidogo kwako inakuwaje? Lakini kwa watu pia wanapenda kufahamu kuhusiana na TID.
Sasa hivi ni muda wa kufanya kazi. Nilipoteza muda mwingi sana kwa mambo ya ambayo halikuwa na msingi. So right now sio muda wa kusema ni mdeti mvalishe mtu pete, no. My focus is on my job. I need to deliver what Tanzanians miss. Walimiss nini wa Tanzania? Sasa natakiwa sasa hivi niwapelekee kwa sababu nilipoteza muda kupitia Nyota 21. Natakiwa nifanye kazi, nisifanye mapenzi.
Okay, ufanye kazi usifanye mapenzi. Kwenye kuzungumzia kazi, kwa nini Lulu Diva na kwa nini Lina? Kuna kitu gani ambacho umekiona?
Nikianza na Lina, Lina one of the best female band performer. Najua amefanya kazi THT pale Tanzania House of Talents. Kuna talents nyingi zimetokea pale na kuna ile ni kama academy. Anavyoimba Lina kwenye live band ni tofauti na wasanii wengine wote, na yeye atafanya show kali. Kwa hiyo Lina atakuwa live na band na atanipigia show kali. Ukizungumzia Lulu Diva, everybody knows Lulu ana show kali pia. Performance yake ni ya nguvu, ana dancers, atavaa vizuri pale, atatokea kama Beyonce. Oh my God, taa zitawaka kama moshi. Itakuwa ni something amazing to watch.
Miaka ya nyuma TID ulionekana kwenye movie ya Girlfriend, lakini pia tumekuja kukuona sasa hivi kwenye tamthilia nyingine. Huu ni mwendelezo mpya wa TID na yeye kurejea kwenye sanaa ya maigizo?
Ni kweli nimerejea kwenye sanaa ya maigizo, dokumentari yangu hiyo ambayo pia itakuwa ni kama ni filamu, na baada ya hapo nina project yangu binafsi inakuja. Nisingependa kuifungua sana, tutatoa ule uchachu, lakini kuna dokumentari yangu ya action comedy inakuja na mimi nafanya movie, sababu naona watu wengi wanaingia kwenye series wanapoteza ule uhalisia wa mtu kukaa kuangalia sinema moja, wanasema wenye sinema moja ikaisha. Kwa hiyo mimi nakuja kwenye action comedy, mjipange sana.
Thank you for time.
Asante sana.